Another campaign bus in another German city for another candidate. It's election time. But this Social Democratic
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Karibu sana ili uweze kusikiliza yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na leo tunaangazia kuhusiana na moja kwa moja Afrika yetu, hasa kuhusiana na nafasi za viongozi mbalimbali na namna ambavyo wanachukuliwa kwenye mataifa mengine. Na hii tunaangazia kuhusiana na mbunge wa kwanza wa Ujerumani mwenye asili ya Afrika kujiuzulu kutokana na ubaguzi wa rangi. Mbunge wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika katika bunge la Ujerumani, Karamba Diaby, ametangaza kwamba hatashiriki uchaguzi wa shirikisho mwaka ujao, wiki kadhaa baada ya kufichua jumbe za chuki zikiwemo za ubaguzi wa rangi na vitisho vya kuuawa ambazo yeye na wafanyakazi wake wamepokea. Diaby ambaye aliingia katika bunge la Ujerumani mnamo mwaka 2013 katika hatua ambayo wanaharakati wa usawa waliitaja kuwa ya kihistoria, amesema kwamba anataka kutumia wakati mwingi na familia yake na kutoa nafasi kwa wanasiasa wachanga. Japo Diaby amesisitiza kuwa matusi ya kibaguzi na vitisho vya kuuawa sio sababu kuu za uamuzi wake wa kujiuzulu, baada ya kusisitiza mara kadhaa kwamba hatakubali vitisho, lakini wengi wanaamini kuwa ubaguzi umechangia katika suala hili. Kulingana na kile kilichoripotiwa na gazeti la The Guardian, Diaby alisema hapo awali katika mahojiano kwamba kulikuwa na hali ya uhasama inayoongezeka katika bunge la Ujerumani na jamii, na aliamua kuingia kwa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Alternative for Germany kwenye Bundestag mnamo mwaka 2017. Diaby wa chama cha Social Democratic aliingia bungeni pamoja na Charles M. Hopper ambaye alikuwa mwanachama wa Christian Democratic Party kwa muhula mmoja tu wa ubunge. Walikuwa wabunge wawili wa kwanza wenye asili ya Afrika katika bunge la Ujerumani. Katika miaka ya karibuni, Diaby ambaye ana shahada ya udaktari katika kemia na mzaliwa wa Senegal amekabiliwa na ongezeko la unyanyasaji na hujuma za kibaguzi, huku ofisi yake ya bunge ikichomwa moto na kufyatuliwa risasi. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Update. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.